Usione ati nimevaa hivi vizuri utafikiria life yangu iko sawa na mtoi.
Mm.
Ni vile sitaki kuonesha watu kenye tunapitia, unaona?
Mm. Mm.
Sitaki kutoa uchi yetu. Mimi hata sasa as we speak, sijalipa rent for the last 4 months.
Sasa unaitwa nani?
Pa. Tiana.
Tiana. Ule ni babako?
Mm. Mm. Mm.
For real?
Mm.
Na yeye anafanana na babako.
Anafanana babake, imagine.
Kwani wewe ulijuaje na kama?
Mimi niliambiwa na beshte yake ati my husband anakam. Na imagine huyu mwanaume amekaa Dubai for 5 years na aliniacha na huyu mtoto kama ni mdogo. Sasa mtoto amekuwa mkubwa, ati kuitisha mambo ya nini do ya fee ndio imeleta hii drama yote. Mwanaume aliniblock kila mahali, nikimpigia ashiki simu, hata nitumie namba yote mtu ashiki simu. So sijui anataka ni survive aje na huyu mtoto.
Na kwani ulijua amkuwa mnaongeleshana ukiwa
Okay, huyu mwanaume nimekwambia kenye alifanya tukacha kuongeleshana ni story ya fee ya huyu mtoi. Aliacha mtoi akiwa mdogo. Juzi nimekwambia sasa huyu mtoto ako 7 years. Alienda majuu akiwa sasa ako na 5 years. Aliacha mtoto akiwa 2 years. Unaona? So mtoi ameanza shule. Nimemwambia mtoto ameanza shule, tunataka school fee. Ilileta maneno mpaka huyu msee akani block. Sasa yeye analetea drama jo mpata side chick. Really?
Hey, pole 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 pole.
Hivyo ndio vile nilikuwa siku hata mimi na expect ni
Sikuwa najua, sikuwa najua. So ulikuwa unajua hadi time ana arrive?
ya nilitumiwa tiketi yake na beshte yake. Unajua kuclose sana na beshte yake, so beshte yake ni best yangu pia, ananipenda. So alinitumia details zote WhatsApp. So nilikuwa najua anakuja saa ngapi. That's when nili arrive up, nili arrive.
Na ni nini iliwakosanisha?
School fees.
Peke yake?
Story na school fees juu nilimwambia mtu yeye anafaa kujoin shule, sasa anataka school fees. Hapo ndo vile huyo msee ni block, nikimpigia na any number ashiki, WhatsApp sioni status zake, simuoni anywhere.
Na before aende, mlikuwa mnaishi poa?
Yeah, tulikuwa tunaishi post na nakwambia tumetoka na huyu mwanaume from scratch. Kama hata ana job, unaona? So sasa alipata job, ameenda security kata, nini huko Dubai, ampata kazi, ampata pesa, sasa amebadilika. Mpaka ampata side chick.
Ulikuwa unajua kuna dem?
Mi sikuwa najua. Mi vile alini block na hivyo ndo vile nika assume maybe ameamua ku save at least akuje to invest.
So wewe like watu wao home wanakujua?
Watu wao wananijua, especially mama yake ananijua na tunaongeanga sana.
Mnaongeanga mko good terms?
Ya tunaongea na madhe mzae ndo hayuko, but mamake tunaongea naye vizuri sana.
Okay. Uliongea na mamake last lini?
Madhe tunaongeanga juu hata unajua ananipenda juu ya mjukuu, but huyu msee anasema eti mtoto si wake. Ati mother in law ananipenda but nani Chalia anasema eti alisikia mtoi si wake.
Oh, mother in law anakupenda?
Unaona? Na madhe anasema hata mtoto mwenyewe anafanana na kijana wake. So mimi sijui side chick amepatia nini bwanangu, siwezi sema, siwezi na sijui nini amefanyia bwanangu. Na bado sita give up because mimi ndo nimekuwa naye from scratch.
Eh.
Mpaka saa hii amepata pesa, naona mimi nitakataka. Imagine sitaachana na yeye na hata acha mtoto peke yake na hata hangaika tena. Hiyo pesa yake lazima tukule wote.
So unaishi far?
Naishi far, siishi around.
Eh, so basi unaweza fanya hivi? Sijui maybe tunaweza saidiana huko mbele nifuatilie hiyo maneno nijue itakuwaje. So unaweza nisaidia nambako?
Namba yangu naweza kupea naweza kupatia uweke yako.
Mm. Hey, pole pole sana.
Mam, usijali, usijali, hivyo ndo maisha inakuanga.
Toto, unaitwa nani?
Usijali mtoto wangu, mambo itakuwa tu sawa.
Unaitwa Tian. Tian. Hey, ule ndadi.
Sawa mam.
Okay, Tian.
Hatuta give up, hatuta give up.
Unakaa vizuri.
Sawa, hatuta give up mam. Sawa.
Tian. Unakaa vizuri, si ndio? Mama nakupenda. Hmm? Unakaa poa.
Napenda mtoto wangu cause ndo mtoto mmoja. Hata kama ndo mtoto mmoja, hata kama mwanaume anitaki, but huyu ni roho yangu, siwezi deny mtoto wangu vile amedeny mtoto wangu.
Uko na mtoto mmoja?
Hiyo naye sitakubali. Huyu ni wangu mpaka 90.
So kitu tutafanya, nitakupigia maybe nikipata time kesho nitakam.
Okay.
Utani pin location nitakam. Kama
Hata in fact sijakwambia, usione ati nimevaa hivi vizuri utafikiria life yangu iko sawa na mtoi. Ni vile sitaki kuonesha watu kenye tunapitia, unaona? Sitaki kutoa uchi yetu. Mimi hata sasa as we speak, sijalipa rent for the last 4 months. 4 months sijalipa rent.
4 months.
Kukula tunakula kimungu mungu na mtoi wangu. Lakini what I know, tuta survive, lakini huyu mwanaume atarudi, atarudi. Si ndio mam? Hakuna kitu ina mwisho, si ndio?
So maisha haijakuwa poa sana.
Haijakuwa poa, siwezi kuambia, nimepitia maisha ngumu sana. Siwezi sema imekuwa poa na mtoi, haijakuwa poa. Yaani nakaa ni kama mimi ni single mother. Unaniona? Unaona? Hiyo kitu inaniuma na bwanangu ako ng'ambo, ako na pesa. Inani hurt sana. Alafu nikikuja tunakuja kumchukua ati ametoka majuu na pate na side chick. Really? Really? Alafu vile anani approach Na side chick wake wanani approach as if wanataka kunichapa.
So wewe ulikuwa umekuja kumsurprise.
Yeah, nilikuwa na msurprise ili aone vile mtoto amegrow. Mashallah, mtoto amekuwa mkubwa. Hata nilikuwa najua atasema, hata nilikuwa najua hata ni hug, ahug mtoi. Sikuwa na expect vitu kama hizi. By then I'm very much disappointed. Niko disappointed.
So wewe like hizo miaka huyu jamaa amekaa nje haujakuwa na mtu?
Okay, mimi sijakuwa na mtu. Nimekuwa faithful sana kwa huyo msee cause ni mtu nilikuwa napenda. Unaona, ni mtu mwenye napenda, then ndakuaje ndacheat aje na niko na mtoto mkubwa kama huyu? It will be a bad picture. Unaona, ni picha mbaya sana. Na ni mtu mwenye watu wanajua nilikuwa married, bwanangu akaenda ng'ambo. Unaona, watu wamejua shida yenye nimepitia na ule bwana. So, no wonder nakwambia sikuwa nataka mtu na sikutaka mtu, huyo ndo nilikuwa nangoja juu huyo ndo bwana yangu.
Pole pole sana. So I'll give you a call. Nikipata time nitakuja home kama hauta mind.
Okay.
Tupige story tujue unaishi wapi na maisha imekuaje. Alafu pia huyu jamaa juu niko na namba nani Kajala huyo demu wake, nitampigia tu simu nisikie wanasema aje, pia nisikie hiyo side yao pia.
Yes. Okay. Haina shida.
Unasikia? Tuone kama tutatatua.
Ni sawa.
T, uko poa? Sasa nitakuwekea nini? Nitakuwekea do kidogo. Ya, ama uko na fare?
Utakuwa umenisaidia kwa hata fare yenyewe sikuwa nayo.
Au uko na Okay.
Asikuwa na fare. Yenye nilikuwa nao nimejisacrifice nikuje nichukue nao bwanangu, but kenye bwanangu amenifanyia sijaamini hata mimi.
Okay. Ni sawa. So
But it's too bad. Ni mbaya kabisa. Ni mbaya.
pole pole sana.
How could you value a side chick kushinda your
Unajua sasa mimi huyo dem ndiye alinipigia akaniambia nataka kusurprise mtu wake. So sikuwa najua like pia wewe pia uko kwa line, sikuwa najua.
Okay, mine ilikuwa surprise. Sikuwa nataka eti ajue cause hata in short we are not in good term. Unaona, tukuwa tunaongeleshana, so vile best yake aliniambia nikasema, wacha nini surprise nani bwanangu. So mimi hata nikikuja hapa sikuja na intention ya vurugo ama nini, nilikuja na intention ya ku receive my husband, kumwelcome back to Kenya.
Okay.
Since juu nimemuona for the last 5 years sijamuona.
Okay. Okay.
So nikikuja hapa nikuja kumreceive.
Okay.
But what I saw imeni shock. Hata mtoto wangu amekuwa shocked.
Okay.
Yeah.
We, ni sawa. We nitaku nini? Wacha niko na nime flash namba yangu hapa.
Yeah.
Nime flash namba yangu hapa, nakutumia fare uende home ununulie mtoi food.
Okay. Yeah. Thanks.
Alafu wacha nitakupigia simu kama nitakam kesho, sawa?
Thanks sana. Nime appreciate.
Sawa sawa.
Okay, have a good.